Bodi ya mikopo. Mara wapite huku, mara watafute huku. Uchunguzi huu nilisema ufanyike kwa miaka 5, na lengo lake ni kwa sababu tungependa kile kidogo tulichonacho kitolewe kwa haki kusaidia wale ambao wana mahitaji makubwa zaidi, na kuhakikisha kwamba hakuna fursa ya mimi kama ni waziri basi mtoto wangu, ndugu zangu ambao pengine wana uwezo, kuhakikisha kwamba wao wanapata wakati mtu ambaye hana connection hapati. Ile kamati imechelewa chelewa na bodi ya mikopo ina drag feet, ina lobby huku, inapita huku, ina lobby. Kamati ya waziri haisimamishwi kufanya kazi, wasilobi na bodi ya mikopo. Mimi nitawachukulia hatua kama kutakuwa na hiyo lobby, kwa sababu wanataka kutuambia na wenyewe wanataka kuficha mambo kama ambavyo tunaona huku walimu walikuwa wanafanya. Ile kamati ifanye kazi, ilete taarifa ni yetu, tutaifanyia kazi kwa ndani. Si hatutoi ile kamati kwenda kuumbua sijui mtoto wa Salma amepata mkopo. Lakini tunataka to correct ili kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali imeweza kutenga kwa ajili ya kutoa mikopo kinaenda kwa mlengwa. Sasa hii attempt inataka kutoa warning ya kwenda kulobi, sijui kwenda kulobi wapi, eti waziri asimamishe kamati isifanye kazi. Hiyo lobbying inaonyesha kuna madudu, na nikiona tena sio inaendelea sita sita kuchukua hatua kali sana. Kwa hiyo nataka kutuma salamu tu kwa bodi ya mikopo, kwa sababu niliona attempt mara naambia oh, tumeitwa sijui na kamati gani, tumeambiwa tustopishe wakati kazi nimetoa mimi, nataka na mimi ndio nimepewa kazi ya kusimamia mikopo ya hawa, na bungeni watu walalamika sana, wanasema tuhakikishe kwamba sijui kuna watu yatima hawajapewa mikopo, afu watu wenye uwezo wamepewa mikopo, afu mimi naunda kamati, afu nisikie kuna mtu anataka kusema kwamba waziri asiunde kamati. Nitakula kichwa cha mtu.